Fanya hivyo. Madam serikali inaangalia taratibu mbalimbali. Tumezungumza yapo maeneo ambayo pengine yapo maeneo karibu na mzunguko wa maeneo ambayo mlikuwa mnaishi, kwamba mnaweza mkasema mimi ningependa niwe katika eneo hili hapa. Na maeneo hayo yatafanyiwa utaratibu wa kuona namna ya kuweza kuyafidia kama yatakuwa ni maeneo ya watu, lakini yawe maalum kwa ajili ya makazi ya kwako ambayo yataenda kujengwa pale. Na eneo jingine ambalo nataka nilisisitize ni limeelezwa vizuri sana kwamba wengi mliamini zingekaa kama nyumba hizi zinavyokaa kama quarters. Lakini amelifafanua akasema hapana. Nyinyi wenyewe mtashauri kwamba mimi nikijengewa maeneo haya na nyumba zile zitakuwa na ukubwa tofauti tofauti, kwa sababu tathmini inayofanywa inashirikisha viongozi mbalimbali. Wapo watendaji wa vijiji, wapo wenye viti wa vitongoji, wapo wenye viti wa serikali za vijiji, wajumbe wa serikali za vijiji wanahusishwa kwamba mazingira ya nyumba ya ndugu yetu huyu ilikuwa ya ukubwa aina gani, lakini ukubwa pia wa familia kwamba alikuwa na watoto wangapi. Kwa hiyo nyumba hizi zitatofautiana tofautiana kulingana na familia yako na ukubwa wa familia yako. Sio kwamba ile nyumba itakayojengwa huyo ya vyumba vitano sasa wote uniform itakuwa ni nyumba tano ya vyumba vitano. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanafanyiwa kazi kwa uangalifu mkubwa sana.
Na niwahakikishieni ni kwamba watakuja kuwaoneni mmoja mmoja. Tathmini ndo itakayo tuongoza kila mmoja anastahiki apate kitu gani. Ni ile tathmini, kwa sababu naamini viongozi wote wa vitongoji, wa vijiji, bahati nzuri kuna serikali kwa ujumla, hao wote watasaidia katika kuhakikisha wananchi wanapata wanachokistahili. Ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo niwaombeni, najua umepata usumbufu, mmeonyesha uvumilivu kwa hizi siku karibu, nafikiri zimefika kama siku ngapi? Karibu 10.
10.
Basi tuendelee na uvumilivu ule ule. Tathmini itafanyika na mtapata mnachostahiki.